Naam, asante sana Pastor, umezungumzia mengi na nataka tuingilie siasa kidogo angalau mtazamaji akuwe pale nyumbani, maana sasa hivi Kenya tukizungumza, tulifanya uchaguzi tarehe 8 Agosti mwaka jana, lakini sasa hivi tukizungumza hata mataifa mengine yanashangaa ni kama bado tuko kwa siasa. Hivi majuzi kiongozi wa upinzani, namzungumzia Raila Amolo Odinga, akiwa kule Kakamega aliweza kusema kwamba yeye kwamba ni win kura, alishinda zile kura uchaguzi mwaka uliopita, na angeomba sana IEBC zirudi kupitia zile sava impatie ushindi na mfahamu Rais William Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Unaonaje swala hilo mchungaji?
Kulingana na mambo ya uchaguzi Kenya, Mungu alitusaidia tukapiga kura kwa amani na petition ikawekwa na process yote ilifanywa mpaka Supreme Court wakarule. Hata nakumbuka kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga alimwambia watu yake tukubali yale ambaye koti imeamua. So kutokea siku hiyo mambo imeendelea mpaka swearing ya rais. Rais amekuja kuendelea na kuchagua ministers. Rais amepeana ruhusa Senate waunde yao, wakachagua speaker mpaka minority yoyote, mpaka opposition wako na sehemu yao. The same pia kwa National Assembly wamefanya hiyo mpaka wamechaguana, saa hii wako kwa mambo ya bills wakiendelea. So kulingana na sheria ya kila nchi, wakati nchi imefika hiyo kiwango, hakuna tena kurudi kwa siasa. Upinzani ni kubaki kukosoa serikali ili wafanye maendeleo na kuthibitisha kazi ambaye ingeweza sauliwa. So kwa hivyo kulingana na watu ambao wamesoma, Kenyans wao werevu wajua ya kwamba sasa kiwango ambaye Kenya imefikia ni kiwango sahihi ya kupanga kazi na kuangalia serikali wanafanya majukumu yao, lakini kuanza siasa tena ni too late. Na kama ni kuenda hivyo, ni kuenda mkutano ambaye hakuna results na hakuna application, kwa sababu hakuna kampeni unafanya alafu tena mpaka 2027.
Mpaka 2027.
So ile kitu tu nataka kuhimiza upinzani ya kwamba wafanye sehemu yao sasa. Hakuna tena siasa, kwa sababu utafanya uchaguzi tarehe ngani na iliisha.
Naam, na iliisha.
So pia nataka kueleza wenye mna attend hata hizo rallies ya kwamba kama nyinyi ni wasomi na mnaelewa wakati wa siasa ni wakati gani na wakati ya serikali kufanya kazi ni wakati gani, please naomba ili Mungu abariki nchi yetu, sababu tukienda tena siasa ni kama kuchokora Mungu ya kwamba hatujapata serikali. Na Mungu sasa akiuliza swali ya kwamba ni nini mnataka, si katiba ya Kenya inasema mpaka 2027. So naomba upinzani ya kwamba wafanye sehemu yao, na watu ambao mnahudhuria mkutano, kama nyinyi ni watu mmesoma, msiende mkutano ambao hamta apply, sababu mkimaliza mkutano kuna application ya kuapply. Ile kitu sasa tunaomba Kenya ni ya kwamba Mungu atuendelee kutupatia mvua, Mungu atusaidie pia mambo ya uchumi iingie vizuri vizuri, lakini mambo ya siasa sioni.
Ndio.
Nitamwambia Mungu nini sasa? Hata wahubiri wote Kenya hii mtaomba mkimwambia Mungu hamna serikali, sio ni kama kuchezea jina ya Mungu. Tayari nchi walikuja observers, tayari watu wengi walikuja wanajua Kenya wako na rais, mpaka rais ametembelea mikutano ya UN, AU, African Union, ametembelea nchi mbalimbali akiwa rais ya Kenya. So ikifika kiwango kama hiyo haina reverse.
Naam, kweli.
So naomba kwa ile elimu mlipata, kama ni hata political science, tunaelewa kwamba wakati wa siasa si sasa, ni wakati wa maendeleo.
Naam, ni wakati wa maendeleo kusema kweli Pastor, na umenena, umeshasema, umemaliza.
Yeah.
Pia sisi sitaki tugusie siasa kule nje waseme pia sisi tunaendeleza siasa.
Yeah, tuna.
Hatuna siasa. Hivyo basi mtazamaji ukiwa pale nyumbani, acha nipitie tu jumbe hapa.
Yeah, tuna.
Namuona George Wilson anasema asante sana Pastor Reverend kwa kukashifu sana swala la LGBTQ, ile swala la ndoa kwa jinsia moja.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Watu wengi wamepinga, naona akina Prince Emmanuel wamepinga, naona akina Sam Lionel wamekataa kabisa, wanasema hiyo ni mizigo tu, hiyo ni kujiweka katika familia ya kishetani.
Yeah.
Namuona Judith Kagea anasema mimi siko tayari kuwa katika familia ya shetani, hivyo basi nalipinga kabisa.
Yeah.
Ndio sema asante sana Judith Kagea umepinga.
Na mimi naendelea pia kusema kwa hiyo hakuna ruhusa Mungu alipea akili kuoperate hiyo mambo ya wanaume kwa wanaume na msichana kwa msichana.
Naam.
Hakuna akili ina applyiwa.
Naam. Hakuna kabisa.
Yeah.
Asante sana mchungaji, jumbe ni mingi. Hassan Abdi huyu shehe mwenyewe pale msikitini anasema hilo swala pia sisi kama Waislamu Nalipinga so hapa Kapsabet. Asante sana Hassan, umelipinga, asante kabisa. Namuona nani mwingine, namuona George Wilson, asante, asante, nilikuwa nishapitia. Na mtazamaji, kufikia hapa jumbe ni mingi, nikinafasika nitakuwa napitia. Labda tu mchungaji pale nyumbani, salamu zimfikie nani na afil kidogo.
Basi nyumbani napeana salamu kwa mke wangu na watoto yangu wale wako nyumbani na wale wako kwa mashule zao, hata wenye wako kazini mwao. Nawasalimia na nikitakia pia kwamba wasikubali vitu yote ambayo shetani ana control, sababu shetani hana family.
Naam. Ndio.
That's why anataka ndoa ya msichana msichana, hakuna kuzaa watoto, mwanaume na mwanaume hakuna kuzaa mtoto.
Naam, asante.
So the devil has got nothing to his family.
Yes. Thank you very much, Pastor, asante kwa kututembelea leo. Mtazamaji, sahau kila kitu tumezungumzia, lakini usisahau the devil hana family, na usikubali kuwa katika familia ya shetani, maana itakuwa hakuna mahali tutaelekea.
Kabisa.
Mimi langu ni kushauri kwamba ingia pale YouTube, fuatilia mitandao yetu at Boscom TV, like ile page, subscribe, pia share kwa marafiki ili uweze kuelimika pia nao. Amekuwa mchungaji Rono, wanaomfahamu anatokea pale Showground kama sijakosea, natumai wanafuatilia, maana wale wana Freemark walikuwa wameniambia asubuhi kwamba watafuatilia.
Yeah, kabisa.
Najua sasa hivi wamefuatilia.
Yeah, kabisa.
Asante sana, shukran. Mwelekezi amekuwa ni Bosco mwenyewe, mimi ni Fernando Ali Kipsang, mchungaji amekuwa Reverend.
Yeah, na mimi naitwa Reverend Dr. Peter Rono EPS. Napenda sana kufuata yale Mungu alianzisha, na kama Mungu hajabadilisha itakaa hivyo.
Naam, asante sana mtazamaji, asante, shukran. Sasa sisi tuzamie lulu angalau. Asante. Naam.
Mungu aibariki watu yote na ndoa iheshimike mpaka Yesu arudi.
Amina.
So mimi naitwa Reverend Dr. Peter Rono, EPS Kenya. Mimi masomo yangu inalenga uongozi na pia maslahi ya maisha ambayo Mungu amepea binadamu asiishi bila uongozi. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu alianzisha uongozi, ametupea kwanza aliposema amepea binadamu kuwa ruler. Kwa hivyo nataka kuzungumzia faida ya uongozi bora, kwa sababu uongozi sisi hatukuanza. So tukiingia katika Biblia, Mungu anasema mkichagua uongozi yote bila consent yake mtafuna kiwiliwili na nchi itapata shida, kwa sababu Mungu atakuwa kando na wanadamu atakuwa peke yao. So that's why kila mahali walipotaka kuchagua mfalme wanaenda kuuliza Mungu, na Mungu alikuwa anapeana qualification ya mtu ambaye ataongoza. Na tukisoma kwa hizo tunakuta ya kwamba wenye ambao walichaguliwa kwa lazima kupitia watu walisumbua sana. Wacha tutumie example kama wakati wa Suleiman alipomwambia Mungu, nataka hekima kutoka kwako ili niongoze watu yako. Neno tu kuongoza watu yako ilimfurahisha Mungu, na Mungu akapea Suleiman hekima ambaye dunia yote walitembelea Israel kama benchmarking. Na kila mfalme aliyeenda Israel alirudi nchi yake na akili ya kwenda kusaidia watu. Pia uongozi ambaye ni mzuri iko na wazee, sababu Suleiman alifanya kazi na wazee ambao alikuwa anapea mawaida. So kwa wakati hiyo yote miaka 40 ambaye Suleiman aliongozwa na hekima ya Mungu, Israel ilifanikiwa sana. So hata wakati huu ambaye tunaishi, kiongozi yeyote atakayeheshimu Mungu na kukaa na wazee atasababisha baraka katika county level, ward mpaka national. So mimi nahimiza ya kwamba katika culture pia au kuwa wanachagua kiongozi tu kiholela, walikuwa wanatumia sheria fulani so that wakichagua kiongozi amechagua kiongozi ambaye atafikisha watu level lingine. Kama sasa Kalenjin walikuwa na aina nne ya uongozi katika masharti yao. Kulikuwa na uongozi kutoka kwa nyumba ya manabii. Hiyo uongozi ilikuwa inaitwa visionaries. Walikuwa na create nafasi ya vision na watu walikuwa wanaendelea na wanapata na kugundua vitu mingi ya kuleta manufaa na maendeleo kwa watu. Alafu ya pili ni kutoka kwa nyumba ya waamuzi. Hiyo walikuwa wanajua kuchunga vitu sana ili isaane. So walikuwa wakifaulu, wakipata kwa nyumba ya manabii watu wanafaulu, wakipata kwa nyumba ya waamuzi watu wanafaulu. Alafu kuna mbili ambaye ilikuwa uongozi ya mapacha. So ya mapacha Ilikuwa watu ambao wanataka kunyakua vitu ya watu wanapelekea kiongozi nyama usiku ili wapendue vitu, hata kupendua mashamba ya watu na mali, ili iwe ni kama sasa hiyo mapacha ni corruption. So ililete laana mingi sana kwa jamii mingi, na uongozi ilitoofika kwa sababu kiongozi anashare dhambi na mwenye ambaye ameleta hiyo nyama. So ukasema kama unataka kuchakua uongozi isitoke kwa mapacha na miguu. So ya miguu sasa ililete shida sana, sababu mtu amechaguliwa anakuja kufuata wanawake na wasichana. So huyo mtu uongozi wake yote ni ya fitina, hakuna amani, fitina tu, kwa sababu anaenda kwa manyumba za watu, ananyakua mabibi za watu, anatanganya wasichana. So uongozi kama hiyo ilikuwa inaleta fitina. So that's why Kalenjin alisema kama ni uongozi inahitajika itoke kwa nyumba ya manabii na waamuzi, isitoke kwa ya mapacha na miguu, kwa sababu ya mapacha italeta laana mingi, alafu ya miguu italeta fitina mingi na manyumba itakuwa imechafuka. So mpaka wa leo Mungu pia alikataa kwamba wakati Suleiman alipoingia hiyo mambo ya miguu kuoa wanawake wengi, mnaona uongozi ilianguka. Na wakati alikuwa tu bado yuko na bibi yake moja hiyo, Israel ilibarikiwa miaka 40. So the same mpaka wa leo, mtu yote tu akichaguliwa, hata kama ni mzee mitaa, mpaka assistant chief, mpaka kila mtu ambaye yuko kwa uongozi na ameingia tu hiyo line ya kuletewa nyama usiku au kuletewa pesa kwa M-Pesa au kwa njia yote, uongozi inatofika na watu wanaanza kuwa na ukaidi na watu wanaweza kuwa resist kwa sababu wanaona kila kitu inapitia njia mbaya. So kwa sisi pia Kalenjin, ulimi haiuzwi. Ulimi ni ya kubariki, ulimi ni ya kuuza sera, ulimi ni ya kupeana mawaidha. So haiuzwi, si lazima upeane kitu ndio ulimi izungumuze. Ulimi tangu ni ya kupeana mawaidha na sera na kila kitu, ili uongozi ambaye inakuja shikiliwa na wengine inaendelea vizuri. So nataka kuomba ya kama Kenya tuheshimu uongozi ambaye Mungu ametupa, tuheshimu uongozi katika culture yetu ambayo ilikuwa inakataa dhambi, ili uongozi ipate kuleta baraka. Otherwise mi kama kiongozi kwamba Mungu aibariki uongozi wa Kenya kutoka kwa rais mpaka kwa mzee mitaa, ili nchi yetu ifikie hali ya kimataifa ambaye watu watatembelea nchi yetu kama benchmarking, wakitaka advice kama Afrika na sehemu nyingi nyingi, watu watakuja Kenya kwa sababu nchi ya Kenya imebarikiwa, iko na rutuba, iko na mvua, iko na mashule, iko na vitu mingi ambaye Mungu ameiweka nchi hii. Hata ninajua kulingana pia na elimu, leadership ikiwa mzuri, Mungu anafungua a lot of discoveries and invention katika nchi, na technology yetu itaenda high, na tutakuwa moja ya kuwa na international universities katika Kenya ambayo watu pia wanatoka nchi mbalimbali kukuja kusoma. Tukiheshimu tu uongozi, kuna vitu mingi ambaye Mungu atafungua katika nchi yetu. Pia makanisa, watu kama wameamua kuja kwa makanisa, mfundishe ukweli, so that mtu kama hapo kanisani amechaguliwa kuwa kiongozi ya nchi, anaheshimu Mungu, so that justice na fairness ipate kuendelea vizuri. Otherwise mimi Reverend Dr. Peter Rono natakia Kenya mazuri, na natakia pia wale wote ambaye wanatakia nchi yetu mazuri, Mungu awabariki. Thank you. So vile vile nataka kushukuru Boscom TV sababu maneno ambaye wanauliza ni ya kujenga taifa la Kenya. So nasema ya kwamba wenye ambaye mnatumia Boscom TV muendelee, kwa sababu sasa nimeanza na nitakuwa na mambo mengi. Mungu amenisaidia, nilijua Mungu, nikaokoka, nikasomea mambo ya uongozi kwa kiroho na pia hata kwa kimasomo. Na vile vile pia nimetembea na nimeinteract na nchi mbalimbali na nimeelewa ya kwamba nchi yote tu ambaye inaheshimu Mungu, uongozi itakuja na maendeleo inainuka. Kwa hivyo taendelea kuleta topics mbalimbali, vile naendelea pia kuandika vitabu. Nataka kusema kwamba nitaendelea kuleta topics mbalimbali mbali. Leadership ya kanisa, leadership ya serikali, leadership ya ukoo kama family, hiyo leadership yote ambaye Mungu ameweka kama tungali hapa duniani ya kwamba tuwe na uongozi. So uongozi itakuweko tu mpaka Yesu arudi. So nitaendelea kutumika katika Boscom kufundisha mambo mengi ambayo Mungu atatujalia, Kama tungali tunaendelea, tutaendelea kuleta mafundisho mengi. Nikisema mbarikiwe mnapoangalia Boscom TV.
Na asante sana mtazamaji pale nyumbani, Pastor amehakikisha kwamba mafundisho zaidi ya mafundisho yatakuwa yanapatikana pale YouTube Boscom TV. Uingia pale, subscribe, like na share, pia comment tuweze kupata ujumbe wako, maana hakuna aliye mkamilifu, sisi tunakosea, lakini Mwenyezi Mungu ndiye amekamilika. Hivyo basi tuma jumbe, tutapitia na tutajua ya kwamba tutahakikisha na tutarekebisha pale popote tumekosea. Kama ni kijana uko pale nyumbani, najua Pastor amejipanga kuongea na vijana. Kina mama, Pastor amejipanga. Wazee, Pastor amejipanga. Kila mtu, Pastor amejipanga. Mafundisho ni mengi, mambo ni mengi, tutazungumza na tutalonga. Wewe tu tupatie ile like na subscribe pale YouTube ili tuweze pia kufikia wengi na wengine zaidi. Asante sana, shukran. Mwenyezi Mungu akubariki.